Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli mimi hapa nina furaha kubwa sana, kwanza ya kupata mwaliko wa kuja kushirikiana nanyi katika mashindano haya matukufu ya tahfidh al-Quran al-Karim. La pili ni pongezi kubwa sana kwa waandaaji mlioandaa mashindano mazuri, mpangilio mzuri, umakini na nidhamu yake, mashallah, ni mashindano ya kimataifa kabisa. Jazakumullahu khaira. Na upande wa majaji, jinsi mlivyojipanga mnaonyesha mashallah mko kimataifa zaidi. Naona kila kitengo kuna majaji wawili, ili kama mmoja atazidisha sana inaweza kutia question mark. Pamoja na kuwa majaji wetu tunawaamini sana na wanajitahidi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asanteni, jazakumullahu khaira. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna hadha alkitab yad'u bihi, inna hadha alkitab yarfa'u bihi aqwaman, hakika hichi kitabu cha Allah Qur'ani kinawanyanyua watu daraja kubwa sana. Aqwaman, kaumu nyingi tu, watu magrupu kwa magrupu. Wayadh'u bihi akharin, na pia kuna watu wanadhalilika, wanaangukia pua wasioishughulikia Qur'an. Ama kwa hakika nyinyi Madrasat An-Nurul Hajj mmetuokoa na kuanguka huku, kuangukia pua, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuishughulikia Qur'ani, kuhifadhisha vijana wetu, mashallah, hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alihifadhisha maswahaba wake wakati huo Qur'ani haijaandikwa kwenye makaratasi, ilikuwemo vifuani. Na tunatakiwa vijana wetu wanaamkia, wanakulia katika makuzi ya kuhifadhi Qur'an, watakuwa viongozi bora, watakuwa watendaji bora, sekta yoyote watakaomweka, madam kahifadhi Qur'ani, mashallah, atakuwa ni mtendaji mzuri sana. Lakini leo tumeliacha hili, tunapata ombwe au anguko katika jamii, kwa sababu watu wamekulia katika maadili mengine, hawajakulia kwenye Qur'ani. Ukimweka waziri anakula vyake, ukimweka sijui katibu anakuwa fisadi, ukimweka chuo chochote, madamu hajakulia kwenye Qur'ani, lazima atavurunda tu. Ndugu zanguni, hichi kitabu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga kelele katika Qur'an. Mwenyezi Mungu kainukuu aya, waqala ar-rasulu ya qaumi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume amesema, ya Rabbi, kaumu yangu itaifanya Qur'ani hii ni kitu kilichohamwa, kisichoshughulikiwa kabisa. Kama hatujaendeleza mwenendo wa kuhifadhisha vijana wetu, tutaangukia katika aya hii. Mwenyezi Mungu atunusuru. Ndugu zanguni, kwa muda ulivyoenda na kwa furaha yangu nilionayo kubwa, na kupongezeni tena kwa kuandaa mashindano haya. Lakini ukubwa wa mashindano haya haulingani na mahudhurio yetu tuliokuja. Wazazi kuja katika mashindano ya Qur'ani ni kidogo mno kwa mujibu wa mashindano haya yalivyo makubwa. Ilitakiwa hapa hili holi lijae mpaka nje mpaka huku. Tunashuhudia katika maeneo mbalimbali ati nasari, vijana wanafanya mahafali ya nasari, wataenda kucheza cheza, wataimba imba, watu hivi wamejaa na mazawadi kede kede. Ndo kweli jamani, tunaithamini Qur'ani hivyo? Hapa ilikuwa pasitoshe. Naombeni tulihimize hili. Tunawajengea watoto wetu Kichwani mwao kwamba ukienda chuoni unatupiwa tu, unaambia nendeni nendeni nendeni. Lakini unaenda nasari, unaenda skuli, unakogeshwa vizuri, unavalishwa vizuri, unasubiriwa gari linakuja hapo, unaenziwa kama unaenda kufanya kitu adhimu kiasi gani. Hivi ndivyo tulivyo Waislamu. Nimalizie kwa kusema walimu wetu wanafanya kazi kubwa sana sana. Hatuna malipo ya kuwalipa ikatosha kwamba hawa tumewalipa. Hapana, wanafanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu atawalipa pepo insha Allah. Chochote tutakachowapa si lolote, si chochote, kwa mujibu wa Qur'ani wanaohifadhisha. Lakini cha ajabu, huko mtaani kwetu kulikuwa na tuition. Jirani yangu pale tuition, alianza kijana mmoja, wawili wanasomesha tuition Kiingereza, sijui masomo ya skuli haya, pembeni mwa nyumba tu, nje ya nyumba. Watu wakaitikia wengi mno, vijana wakapelekwa, na hasa kila mwaka wanapasi. Wakasema ehe, tuition hii nzuri bwana. Akawachangisha wazee wajenge eneo, nyumba ilipoishia wajenge eneo lingine kama ndo darasa la tuition, wakalijenga. Baada ya muda, baada ya miaka 2, akasema eneo hili halitoshi, tuongeze tena, likaongezwa mpaka sasa hivi kuna vyumba vitatu tena vikubwa, tuition hiyo. Haya, mwaka jana nasikia wanasema bwana, hapa hatufai tena, tunatakiwa tujenge nyumba nyingine mpya yenye vyumba vinne vitano ili tuition yetu ikue, na wazee wameitikia. Subhanallah. Ukija kutizama upande wa chuoni, walimu wanahangaika na mabanda ndo yale yale, kanzu shekhe imeisha, hakuna. Jamani, hivi ndio tunathamini walimu hivi? Hadha arun alaina, ni aibu kwetu sisi, ni lazima tujilaumu. Kwa nini hatuipi Qur'ani mbele? Kipaumbele ni Qur'ani, maisha yetu ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri fi dunya wala akhirah, na hasa Qur'ani imeshuka katika mwezi huu wa Ramadhani, mashallah, na huu ndo mwezi wenyewe hasa wa musimul Qur'ani. Nitoe shukurani za ujumla kwa walioshiriki wote, mashallah, watu wa aya, jazakumullahu khaira, inaonyesha nyie mko vizuri na ni mabingwa. Nilikuwa naona raha, naomba endelee kuisoma ile aya ili tunataladhadh. Mashallah, jazakumullahu khaira. Kwa kweli haya mashindano mimi nasema ni ya kimataifa, si ya kitaifa, ya kimataifa, kwa jinsi mlivyojipanga na utaratibu wake na nidhamu yake nzuri sana. Wa ila huna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.